Naam, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Upashanaji Media ama U Media, nikukaribishe katika kupata kile ambacho kimezungumzwa leo katika Dominika ya 20 ya mwaka H wa Kanisa kutoka Kanisa la Mtakatifu Anthony wa Padua, parokia ya Mbeya mjini, Jimbo Kuu la Mbeya, ambapo Padre Fortunatus Mpigauzi ambaye ni paroko mwenza wa parokia hiyo ya Mbeya mjini amewaalika waamini kuepuka kuhusisha mjadala wa tamko la mababa maaskofu Katoliki Tanzania na masuala ya ubaguzi wa makundi fulani fulani ikiwemo na itikadi za kisiasa. Hivyo basi, ninakusihi usiache kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Karibu. Waamini wa Kanisa Katoliki wamealikwa kufuatilia kwa makini tamko lililotolewa na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC ili waweze kujiepusha na mijadala isiyoleta afya katika umoja, mshikamano, utulivu na amani ya Watanzania. Mwaliko huo umetolewa na paroko mwenza wa Kanisa Kuu la Kiaskofu la Mtakatifu Anthony wa Padua, parokia ya Mbeya mjini, Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya, Padre Fortunatus Mpigauzi, mara baada ya kuongoza adhimisho la ibada ya misa takatifu ya pili. Padre Mpigauzi amesema kuwa amekuwa akifuatilia kwa makini mijadala mbalimbali katika mitandao ya kijamii kuhusu tamko la maaskofu juu ya mkataba wa DP World na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kubaini kuwa mijadala hiyo imekuwa ikielemea zaidi upande wa kiitikadi, jambo ambalo halileti afya kwa umoja wa kitaifa walionao wa Tanzania. Amewaalika waamini wa Kristo na taifa la Mungu kwa ujumla katika mijadala yao wasukumwe zaidi na dhamira ya upendo ya maaskofu walioamua kukaa kimya, kutafakari na kufuatilia baada ya kuibuka suala hilo na hatimaye kuwashirikisha wataalamu mbalimbali wabobezi wa masuala hayo kufanya utafiti, kufuatilia na hatimaye kuja na majibu yaliyowasukuma wazee hao kufanya jitihada mbalimbali za kukaa na viongozi mbalimbali kabla ya kutoa tamko hilo lenye nia njema kwa taifa na maslahi mapana ya Watanzania. Padre Mpigauzi amesisitiza umuhimu wa Wakristo na familia ya Mungu kupitia kwa umakini tamko hilo endapo watafanikiwa kulipata na kujadili kwa faida ya Watanzania pasipo kuingiza ubaguzi wa aina yoyote wa makundi fulani, itikadi za kisiasa, imani, uraia na kadhalika. Naam, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Upashanaji Media ama U Media kwa kifupi. Hiyo ni taarifa ambayo tumeipata siku ya leo katika ibada ya misa takatifu ya Dominika ya 20 ya mwaka huu wa kanisa katika parokia ya Mbeya mjini. Nami nimeona nikushirikishe, lakini pia ninakushukuru sana kwa kuweza kusubscribe ili uweze kupata taarifa mbalimbali tunazozipandisha muda wowote, na pia ninakushukuru sana sana kwa kulike, kupita tu na kulike, napo utakuwa umetenda vema na haki. Ni muhimu vile vile kutoa maoni yako kufuatia taarifa hii Unayoisikia sasa. Lakini kushare katika mitandao mingine ya kijamii ni uungwana mkubwa, kwa maana ya kushirikishana kwa umoja, kwa pamoja tutaweza kufanikiwa na kazi iweze kuendelea. Naitwa Anko Tom Mpanji, mpashanaji wako. Asante na kwaheri.